Serikali imeombwa kuangalia uwezekano wa kuanzisha mpango maalum wa kuwawezesha watu wenye ulemavu wanaohitimu mafunzo ya kozi mbalimbali katika vyuo vya stadi nchini. Lengo ni kuhakikisha jamii hiyo inawezeshwa kupata mitaji ya kununua vifaa na zana za fani mbalimbali walizosomea ili kujiajiri wenyewe kwenye sekta isiyo rasmi kwa kutumia ujuzi waliopata vyuoni badala ya kurejea nyumbani na kuendelea kuwa tegemezi kwa kuombaomba mitaani. Tupate taarifa zaidi.
Katika kile kinachoonekana kudhihirisha usemi wa chelewa ufike, waandishi wa habari mkoa wa Singida wanaungana na wenzao kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani baada ya kushindwa kufanya hivyo Mei 3 iliyotengwa kila mwaka kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo. Pamoja na mambo mengine, msaada wa mchele, sukari, mafuta ya kula na sabuni kwa chuo cha ufundi Sabasaba Singida chenye walemavu wa aina mbalimbali ikawa ndiyo sehemu ya maadhimisho hayo.
Kama ni kioo cha jamii, tunaangalia wapi kuna hitilafu hasa ya kimaisha. Kama hao vijana wana mahitaji maalum ambao pengine wanaweza kuwa hawapati, pengine mnawapatia sabuni lakini haziwatoshelezi, pengine wanapata chakula lakini pengine hakiwatoshelezi kufuatana na bajeti ya serikali. Kwa sisi tukaona kwamba ni bora chakula kama wali, watoto huwa wanapenda sana.
Tukio hilo likatoa fursa ya pekee kwa wanachuo na walimu wao kubainisha changamoto zinazowakabili, kubwa ikiwa ni mazingira duni ya kujifunzia na kufundishia, hali inayoathiri safari ya kusaka elimu.
Hapa tunaishi walemavu wa aina mbalimbali ikiwemo ndugu zetu walemavu wa ngozi. Kwa hiyo tunakabiliwa na swala la fence, yani ya ulinzi, hasa kutokana na hali ambayo ipo sasa hivi hapa.
Tuna shida kama miwani ya kusomea usiku hatuna, kuna kofia zile hatuna.
Changamoto ambazo tunakutana nazo ni pamoja na vifaa vya kujifunzia, especially mashine, yaani na maana kwamba mashine ya seremala.
Inaelezwa kuwa hata baada ya kuhitimu kozi mbalimbali za ufundi, katikati ya changamoto hizo bado hukutana na tatizo lingine la ukosefu wa mitaji ili waweze kutumia ujuzi waliopata kwa ajili ya kujiajiri.
Tunaenda bila kuwa na, yani kupata vitendea kazi ambavyo tumekuja kusomea hapa. Kwa hiyo tunaporudi kule nyumbani inakuwa ni ngumu sana, hatuwezi tukapata vifaa vya kuanzia, wengine wanaenda kujiajiri, kwa hiyo mazingira yanakuwa magumu.
Natoka familia duni ambazo hata tukimaliza tunaweza tukaondoka, tunaondoka hatuna uwezo wa kuanzia chochote, tunafika tunaendelea kuwa ombaomba.
Unakuta kwamba hawezi kuendeleza ule ujuzi alioupata, maana hana mtaji, hana vifaa vya kumwezesha. Kwa hivyo anabaki kama alivyokuwa tangu mwanzo.
Hakuna njia nyingine zaidi ya kuiomba serikali na wadau wake kuboresha vyuo vya ufundi stadi kwa watu wenye ulemavu pamoja na kuwawezesha wanaohitimu kupata zana na vifaa vya fani husika.
Kwa hiyo serikali inatakiwa kabisa itupe msaada, kwa sababu vile vifaa ni ghali na sisi hatuwezi. Kwa hiyo serikali tuangalie, itupe vitendea kazi, kama ni mtaji watupe mtaji.
Waviangalie upya tena vyuo hivi ili kwamba mwanafunzi mwenye ulemavu anapohitimu elimu yake ya ujuzi na ufundi, basi waone namna ya kumwezesha ili kwamba asiwe katika pia ile hali ya duni na umaskini.
Chuo cha ufundi Sabasaba kilichopo katika halmashauri ya manispaa ya Singida kina walemavu 61 wakiwemo wa viungo, wasioona, viziwi na albino wanaosomea ufundi katika fani mbalimbali. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.